Yes, amchelewi. Wazee wa kubwatabwata. Oh, mzee wa Chocho tumemuona yuko sehemu fulani anakula bata. Yes, nakula bata. Ni kati ya mmoja wa mashabiki aliyeelewa kabisa mzee wa Chocho. Sisi mzee wa Chocho, mimi nakuelewaga vipindi vyako. Toto akaniita hapa, nami naliungurumisha popote pale. Hebu waambie kwanza, unaitwa nani wewe?
Naitwa Emi.
Mtoto anaitwa Emi. Sasa utajua nimechochola mpaka Zenji kwa kina Emi. Nimetulia hapa, nimepita maji, eti bibi wa Chocho, oh, tunafatana. Unaenda wapi wewe? Emi, hebu niambie kipindi cha mzee wa Chocho kinakufurahisha nini wewe mpaka unaniita kwako leo?
Kimenifurahisha tu, nakipenda jinsi unavyochambulia wasanii.
Isafi kabisa.
Na enjoy kifupi.
Una enjoy. Mtoto ana enjoy. Okay, lakini nilipanga leo nisitoe ubuyu aina yoyote udugu, lakini baada ya kuona simu zinanisumbua nikauliza kuna nini? E bwana, kati ya moja kali zaidi kuna mmoja wa kijana huko mtandaoni TikTok, Instagram na sehemu zingine, anaitwa Chandaiza Mtumbadi. Chandaiza Mtumbadi ni nani? Kwa nini nimekaa nikaamua nichambue nikiwa na mtoto mzuri Emi? Nasikia bwana anatukana sana mtandaoni vijana, anasema hao wanao maskini maskini ni mbwa tu. Sasa hii habari kidogo ikaniumiza. Kwa nini anawatukana watu kama hao vijana wenzake kisa ana pesa nyingi?
Tafuta hela na nyie mnunue magari. Fala nyie. Sikia nyie mafala, tafuteni hela mnunue magari. Sio mnakaa kaa tu kwa wazazi wenu tu, hamna kashi.
Nini pesa na kwa nini anatukana? Nikaona mzee wa Chocho kwa Chocho, acha nichochole nikampate. Je, ni kweli ana pesa au ye na yeye anatafuta tu brandi na kiki? Huyu hapa, huyu twende ukamuone. We mshtue huyo. Huyu hapa mzee wa matusi. Hii hapa nyumba namba 5. Tumesumbuka baada ya kupata meseji nyingi kutoka kwa mzee wa Chocho wadau wakilalamika ya kwamba bwana kuna kijana anatutukana mtandaoni. Hebu mzee wa Chocho chochoro muangalie yaliyomo yamo. Sasa narudishia majibu yenu mzee wa Chocho, nimeweza kufika eneo husika namba 5. Sasa sijui nimepigwa maboya, kama nimepigwa maboya nikipasuka mtaniletea ambulance. Inaitwaje kameramani ile? Nikipasuka inaitwaje? Ambulance. Hiyo hiyo. Wanabonyeza wapi? Bwana, tajulikana mimi sio bonyeza. Kuko kimya. Naona kupo kimya. Hivi ni kweli huyu atakuwa ndo yule yule kijana Chandaiza Mtumbadi ambaye anasumbua kwamba ana pesa nyingi? Tutajua asili ya pesa zake zinapatikanaje. Chandaiza Mtumbadi. Au tumekosea? Wageni. Samani bwana ndugu, habari yako?
Salama.
Mimi naitwa mzee wa Chocho kwa Chocho popote na penya. Yaani kama unavyoona kwenye jiji hili la Dar es Salaam Kinondoni, yani kwamba hakuna sehemu nisiyoifahamu hapa. Zamani sisi tulikuwa tunapitishaga ng'ombe tunaenda kulisha hapo, kulikuwa kuna shamba la watu, lakini saa hizi tunaambiwa kuna mjengo wa mtu ambaye tunamtafuta ili tuweze kupata majibu yake, anaitwa Chandaiza Mtumbadi. Ndo hapa au tumekosea?
Ndo hapa hivi.
Ah! We! Wanasema ndo penyewe kwa Chandaiza Mtumbadi eh? Ah, hapana, tutajua tu. Sasa si tuna shida, tunataka tuzungumze na Chandaiza mwenyewe.
Anajua uji wenu.
Oh, au, mzee wa Chocho kwa Chocho ni kama mgeni mwalikwa, anazama popote anapokelewa tu. Tunaweza kuzungumza naye.
Ngoja mtaarifu. Mtaarifu.
Ah, ngoja kwanza, wewe unaweza ukaenda moja kwa moja bwana. We tunaweza tukampigia hapa, mwambie bwana kuna wageni, maana unaweza ukaenda tukasubiri sana bwana.
Mpigie.
Sasa lakini si unaweza ukanitajia namba yake, mi sina. Eh?
Mpigiwaje hapa kama namba yake
Ndio maana tunamtafuta kwa shida, maana mtu huyu anatafuta kama nyama. Sasa wewe niwekee namba yake tu. Eh bwana, ndio kwa Chandaiza Mtumbadi. Leo nimesimama hapa kwenye mjengo. Na Kiingereza naisemaje hii cameraman?
Wewe acha kuongea sana basi.
Ah, okay sawa. Ume nakupigia kelele. Inaitwaje Kiingereza? 5. Number 5. Inaita.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa.
Inatumika. Sasa tunafanyaje? Hebu andika na kwangu. Andika na kwangu. Iandike hapo hapo. Leo itafahamika kama ni ndo ye Chandaiza Mtumbadi ama kakopi jina, yuko Chandaiza mwingine. Leo tunaenda kulibwaga hadharani kwenye chaneli ya mzee wa Chocho kwa Chocho. Oh, na mguu wa tatu sumbua. Inaita, inaita.
Namba unayopiga inatumika.
Mekata. Anaanza kuogopa.
Samahani, namba unayopiga haipatikani.
Haipatikani.
Tafadhali jaribu tena baadaye.
Kazima.
Subirini hapo.
Tusubiri. Hapa sasa majibu ya maswali yenu mtayapata kutoka kwa mzee wa Chocho. Leo kila kitu mtakipata, kama ni kweli pesa iko ama, lakini mimi hapana, vijana wanazidi mtandaoni. Mbona hafiki? Nilisema atazama moja kwa moja. Unacheza na blandi mtandaoni, alafu mwisho wa siku amekuja.
Oh, akasema ingieni, ila lakini sitaki kelele.
Sawa. Twende kameramani tukashuhudie yaliyomo yamo. Wapi? Hapa hivi. Bwana nadhani umeona kwa Chandaiza Mtumbadi ndo kama hivi. Sasa hapo nadhani utapata majibu ya maswali yako. Kameramani, tuibebe kidogo, mlinzi hajatuona. Oh. Sawa. Sasa we baba, we si tunamhitaji ye Chandaiza Mtumbadi, lakini na umetoka.
Takutoa nchi, takutoa nchi, takutoa nchi.
Basi haya, basi basi. Basi basi. Chandaiza Mtumbadi. Haya, mlete, si tunamsubiri hapa. Leo nimekaa sehemu ambayo kiukweli mzee wa Chocho kwa mara ya kwanza watu wanataka kupata majibu ya maswali yao kutoka kwa Chandaiza Mtumbadi. Kwanza nikikaga sehemu kama hizi niweke na nne. Mimi wa Chocho leo nitaenda kumtambishia na muelezea ukweli kwamba nimekaa sehemu moja ya kimadi. Kwa dakika kama 15 20 hivi tumeweza kumsubiri Chandaiza Mtumbadi ili tupate majibu ya maswali yetu kama ni oi, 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 oi. Ni kweli ni yeye bwana. Ni yeye udugu, ndo yeye Chandaiza Mtumbadi. Ndo huyu huyu wa kwenye clip, ndo huyu huyu.
Wewe, zima kamera yako. Zima kamera.
Samani bosi, samani mkurugenzi bwana. Sasa we bwana, nje kule tushaongea vizuri.
Taratibu kaka.
Oh, sawa, basi nitakaa huko huko. E bwana, chocho kwa chocho, leo tuna masurprise. Baada ya watu kutaka kuleta ufukunyukunukunuku na vitu vingine, sasa leo majibu ya maswali yao yanapatikana hapa Chandaiza Mtumbadi. Bwana, cameraman, ndo yeye wa mtandaoni ama mwingine? Ndo huyu huyu. Kama sio huyu tutasikia hata sauti yake. Bwana, samahani Chandaiza. Mambo vipi bro? Hapa leo kazi ipo. Sasa hapa anaongea hivyo hivyo. Mambo vipi bro?
Fresh.
Samahani kwa kuweza kuja bila unajua tumevamia, lakini kuna vitu ambavyo vimetufanya wewe uweze kutuita na kusogea hapa mjengoni kwako. Nia na madhumuni ni kutaka kufahamu kwanza, wajue wewe ndio Chandaiza Mtumbadi ama mwingine. Kuna mtu anakuchafulia jina mtandaoni.
Wewe unaonaje?
Kwa jinsi ninavyokuona ndo yeye, ndo yeye. Okay, Chandaiza Mtumbadi. Watu wamekuwa wakinitumia message sana na kulalamika ya kwamba wewe kwa nini unatukana sana vijana mtandaoni? Kwa nini unawatukana? Nia na lengo na madhumuni yako ni nini?
Wapate hasira kutafuta hela.
Ina maana matusi ndio atawafanya waweze kupata hasira kutafuta hela. Ina maana wewe kabla hujazipata ulikuwa unatukanwa, ndio maana na wewe unamalizia kwa hasira kama hayo.
Hata mtoto mdogo ili aache tabia mbaya lazima apigwe viboko ndio aache tabia mbaya. Kuona mimi nakufanya watandika viboko vijana waache kukaa nyumbani, waache kukaa kwa wazazi wao, waende wakatafute hela, waishi maisha kama tunaoishi.
Kwa hiyo ni kama mtu ambaye unawaambia kwamba asiyefunzwa na mamae hufunzwa na ulimwengu, si ndio?
Ndio maana yangu mimi. Wewe mimi naishi. Wewe umeonaje hapa? Nyumbani kwangu umepaonaje?
Ni kiukweli pametaradadi, panapendeza. Mie hata ukiniacha nilale hapa hapa tu narizika. Lakini sasa inakuwaje? Mbona kama bodyguard wako ananitisha? Kuna vitu nataka nikuulize, au hebu niruhusu kwanza kwamba mimi nikuulize tu bila wasiwasi.
Okay basi. Chuma, kaa chini hapo. Wewe uliza, kaa hapo.
Bwana, mzee wa chocho kwa chocho leo nimeweza kutulia. Kilichobaki tu ni kuambiwa niletee masontojo kutoka ndani. Okay sawa. Tunaweza tukaendelea. Okay sawa. Samahani kwanza. Bwana mkubwa unaitwa nani?
Naitwa Chuma.
Nani?
Chuma.
Chuma, Chandaiza Mtumbadi yuko na mtu ambaye anaitwa Chuma. Ingia kichwa kichwa uone, ukasema oh, Chandaiza anaporomosha matusi kama alivyosema mwenzako anakuonya. Sasa ingia kichwa kichwa unakutana na Chuma. Mimi simo. Bwana Chandaiza.
Niambie kiongozi.
Unajua nafikiri leo madam nimefika mimi hapa kila kitu kinakaa sawa. Tumeelewa ya kwamba unawatukana vijana wapate hasira ya kuweza kutafuta pesa. Lakini nikuulize wewe, kwa mjengo kama huu jinsi ilivyo, una watu kama kina Chuma, wewe pesa umeipata pata vipi? Na kuna clip yako moja imevuja hivi ukiwa makaburini, sehemu inatisha afu ni usiku ule.
Nilijua tutauliza hilo swali kwa sababu si umetumwa.
Safi. Unajua mashabiki wa mzee wa Chocho wanahitaji kujua inakuwaje, nini kinaendelea usiku makaburini, kama vile unaweza ukatudadavulia kidogo, pesa unapataje?
Unajua asilimia kubwa watu wengi wanaulizaga maswali ya kutaka kujua, sio kwamba anataka kujua kwamba pesa unatoa wapi. Wanataka wajue ili waende wakazibe pale ambapo simu unapata pesa. Mimi kweli
Kwa hiyo akili zako ndo unawaambia vijana wenzako nao wapambane kwa kutafuta pesa huko makaburini, au makaburini kulikuwa kuna siri gani? Maana kuna maneno uliyazungumza kama unakumbuka vizuri eh? Hebu unaweza ukatuambia, ama ili jambo linabaki moyoni mwako?
Takuambia tu mashabiki zangu au ambao wanatazama sasa hivi katika kipindi cha Chocho, mimi nawaambia jambo moja tu. Siku zote hicho ambacho unapigania, pigania hicho hicho. Hiyo ndio pesa yako. Alafu pesa ni akili yako mwenyewe. Mimi nakwambia njia zangu hizi ukifeli je? Umeona? Kwa hiyo hizo njia zako unazozitumia sasa hivi wewe endelea kupambana nazo hizo. Na kingine, mtu akikuuliza swali, wewe pesa unatoa wapi? Lengo na maana kwamba ajifunze kwenda kuchukua ile pesa. Lengo na madhumuni atambue ile nenda kazibe pale hapo unapochukua pesa. Mimi siwezi kiuliza, mimi nafanya vitu vingi sana. Nafanya vitu vingi sana, nafanya kazi nyingi sana. Kwa hiyo yani niseme niweze kuelezea hapa sasa hivi, hichi kipindi kitakuwa kama cha dakika 1.5.
Sawa, Chandaiza Mtumbadi. Labda niulize swali lingine. Kama umeficha tutajua tu mbele kwa mbele. Vipi kuhusu magari yale ambayo unayachezea? Kwanza una gari ngapi?
Sasa hivi na gari 6.
Gari 6?
Yeah.
Zote unamiliki wewe?
Zote namiliki mimi.
Bwana, akawa ni yeye kweli. Kwanza ulinzi nilokutana nao pale udugu, hatari, hatari. Chandaiza Mtumbadi ndo kama huyo lakini kati ya moja ambalo limeleta shida ni hii clip yake ya makaburini, tena usiku kabisa. Ikabidi tudadavue kidogo. Alishindwa kusema kwa nini makaburini.
Nyie hawa walipokufa Vijana wa hovyo kazi yao ni kugombania mali, majumba, biashara, mashamba, makazi, ila hamuwazi ujuzi walionao hawa watu waliokufa. Leo hii nimekuja huku, lengo na madhumuni ni kuchukua ujuzi wao ambao niutumie kwenye maisha yangu, ni biashara zangu, niendelee kushine. Kwa mentality ya vijana wa hovyo ambao hawaelewi nini maana ya ujuzi wa mtu, wanakuja wanashindwa kuja huku makaburini kuchukua ujuzi ambao mtu amefanya mpaka leo hii, amejenga nyumba, amenunua magari, amefungua miradi tofauti, yeye anawaza kugombania magari, kugombania nyumba, mwisho wa siku mnauana wenyewe. Ila sisi hapa mjini tumekuja huku makaburini kuchukua ujuzi wao ambao ujuzi tukiutumia kwenye biashara yetu tunakuwa tunaendelea kushine. Wewe endelea kugombania ulisi.
Hatari, hatari ya kwamba kumbe vijana wa sasa hivi sasa wanafanya kila njia ili mradi wapate pesa. Angalia alichokisema. Sasa gari sita zote, lakini kuna comment tumeiona pale ya kwamba wewe kuhusu gari zako nini uwaga unaenda kwa kijana mmoja mkongwe msanii wa muziki anaitwa Dully Sykes, ndo anakuazimaga hayo magari na unatamba nayo kutafuta brand tu.
Kama una uwezo na wenyewe enda kaazime. Yaani kama unaweza wenyewe kaazime, kwa sababu najua asilimia kubwa vijana ambao hawajishughulishi kwa chochote kile, kazi yao ni umbea tu, unafiki. Ndio maana tunataka mimi mashoga. Kwa sababu asilimia kubwa mtu akikuinspire wewe kutafuta hela, wewe waza kwamba ile akili anayonipa mimi nini, nitafute pesa. Sasa ukianza kumjaji mtu nini, waambie wenyewe kaazime. Alafu one je, wanaweza kuazima?
Lakini je, huyo Dully Sykes ni kweli unafahamiana naye?
Ni familia yangu sana.
Lakini ni kwamba hujai kuazima gari yake aina yote?
Hata moja, sijai kuazima gari lake hata moja.
E bwana, bonge la surprise kama hivyo alivyozungumza Chanda Mtumbadi ya kwamba mjengo wote huu ni wa kwake, na kweli tumefika, tumekaa kama unavyoona, na yeye mwenyewe ndo huyu na ndo yule ambaye anatamba mtandaoni kwa kumiliki pesa nyingi, lakini anashikwa ghadhabu kwa kuona vijana wengi wanatantarira nyingi kuliko kuzisaka, na anasema hivi: nirudishe ujumbe mzee wa Chocho, kama unaona anazima na wewe kazime. Lakini kwenye makaburi hapo hajasema nini alifuata. Okay, sasa Chandaiza, upande mwingine nasikia we ni mzee wa totozi sana.
Niambie mkuu.
Hili swala ni kweli au anakusingizia tu?
Hamna, sio kweli, ni skendo tu hizo.
Skendo?
Wanataka kunichafua tu, ila mimi ya kwanza, cha kwanza sifagilii mapenzi katika mambo yangu. Ndio maana umeniona hapa niko tu na kijana wangu huyu Chuma. Ila hamna mwanamke yoyote, hamna demu yoyote, kwa sababu najua hao hapo ukijiingiza tu, yaani kuna asilimia nyingi za kufeli. Japokuwa wahenga wanasema kwamba mwenye mafanikio mwanaume kuna mwanamke nyuma, mimi siamini katika huo msemo hata mara moja. Kwa sababu nishai kuaga nao tu nyuma huko, ila na yani mara nyingi sana na huwa nafilisika na wala sipani. Ndio maana sasa hivi sitaki kwanza laana.
Sawa, ina maana nikiingia humo ndani nikachochola mzee wa Chocho chumba hadi chumba, siwezi kukutana na Chuchu saa 6 yoyote ambayo ipo hapo.
Huwezi kukutana naye mtu yoyote. Alafu off camera utaingia, tutaangalia.
Hapo sasa.
Mikono umepoa nini, una six pack zimejificha, kinyamwezi umependeza. Sasa kuna swali mimi nilikuwa nataka nikuulize. Swali langu ni hili. Hivi bro, kisha shiba, yani pale ndo umeshiba nini, umepoa. Hivyo waga unawazaga nini?
Kwa hiyo umeona sio kuniuliza mimi.
Ndio.
Ngoja nikwambie kitu kimoja dadangu. Sitaki niongelea wanaume wengine, nataka niongelee for myself. Kwangu mimi nikishashiba naanza kushinyenta, kuichapa, kuipiga, yani kuishenyenta. Hicho tu dadangu, hata sina mambo mengi.
Haya bwana. Kwa hiyo bro, naweza nikaiposti.
Wewe post tu, mimi naichapa tu. Ukitaka hata wewe nikuchapa nichapa.
Hakuna. Lakini tunaona mtandaoni wanakusumbua sana Instagram, maujumbe, ina maana na huwa unawajibu vizuri kabisa. Ina maana unataka kuniambia hakuna yeyote ambaye ulishawahi kumwahidi hata kuishi naye na kuja kujimirikisha hapa?
So wanataka pesa. Mimi sina hela. Wanataka hela. Yaani ukiona mtu
Unawapa?
nawapa tu kwa sababu ni maskini mbwa takataka hao.
Bwana, unaisikia hiyo? Inazidi kutia hasira maskini mbwa takataka. Sasa mbona si tumekuja hapa? Wanasikia waga unamwaga noti. Sijaona noti zikimwagika hapa. Mzee wa Chocho, inakuwaje?
Nitakupatia tu. Wewe niambie kiasi gani unachotaka.
Ah! Cameraman. Shingapi itatutosha? Milioni 6. Milioni 6. Bwana, upo tayari kuitoa milioni 6?
Zipo ila off camera.
Ah! Anataka kamera lizimwe. Kuna nini kitakachoendelea? Nije nionekane nimeamkia makaburini, mimi nataka. Hapana bwana. Sikia sasa Chanda Mtumbadi.
Niambie.
Tunamalizia muda samani. Sikia sasa Chanda Mtumbadi. Samani, kabla hatujaondoka tunataka kukuuliza kitu kidogo sana na cha mwisho. Sasa kama vijana wenzako wataitaka ajira kutoka kwako, maana umeambia watafute pesa. Sasa wanakuja, bwana mkubwa Chanda, tunataka kazi. Unawasaidia nini? Au wakufate huko makaburini?
Hivi karibuni nitafungua grupu la vijana, kuinua vijana ambao wenyewe wameamua kutoka magetoni na kuanza kutafuta pesa. Nitafungua grupu, nitaunga vijana, ila grupu langu lazima ulipie. Grupu langu lazima ulipie shilingi 50,000. Nitaunga kwenye grupu, nitakupa mbinu, nitakupa njia, nitakupa connection za kupata pesa.
Okay, safi kabisa. Lakini sasa hilo grupu itakuwa ni maridadi kabisa. Lakini unawaahidi nini vijana? Wanauliza utapunguza yale matusi yako ama we utaendelea tu?
Ndio nitazidi kuongeza ili wapate hasira kutafuta hela. Haya, imeisha muda wangu.
Samani la mwisho, la mwisho, moja tu la mwisho. Maana tunakuona wewe na bouncer wako hapa wote mna nyama. Kuna jimu na pasha pasha nini?
Hiyo ikakipota kwambia siku nyingine tena.
Bwana, yani mwamba ndo anaondoka, lakini majibu ya maswali yao ni yeye au mwingine. Si ndo yeye kameraman?
Ndio yeye.
Sasa tungezima kamera tupate milioni 6 au tutaibukia makaburini. Ete, atasikia. Muangalie ni yeye. Bwana. Hapo sasa. Nikamuuliza kameramani, je, tuzime ili tupate hizo milioni 6? Tukashtuka, nani wa kuamkia makaburini wewe? Anyway, leo imefikia tamati ya kipindi chetu cha Mzee wa Chocho kwa Chocho. Subiri habari zingine moto moto. Haraka, niko udugu leo, niko haraka, niko na Emi. Sihitaji mambo mengi leo, niko chap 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 chap. Lakini endelea kusubscribe, kucomment na kulike. Sijaongea Kiingereza, bibi wa Chocho wa kunifundisha hakuna. Tutapambana hivyo hivyo. Au Emi utanifundisha Kiingereza? This is beautiful. I like the way you are. Emi, we. Umbea. Bibi wa Chocho anapiga. Nitamwambia nini? Wivu. Ngoja. Halo bibi wa Chocho.
Uko wapi?
Wewe bibi wa Chocho, mimi nimedamka asubuhi asubuhi, nimekuja studio huku kutoa habari za yule kijana anayetukana watu mtandaoni.
Uko studio gani wewe? Wewe nimekuja hapo sijakukuta.
Wewe uko studio?
Ndio.
Oh, bibi wa Chocho kimewaka. Bibi wa Chocho kimewaka. Oh, nakuja, nitapanda ndege gani mimi?